Selengo, mlinzi wa geti, kamanda asiyekuwa na cheo, mwenye sifa ya kupiga virungu, waga sichuziki. Unavyokuja ndivyo ninavyokupokea.
Ah, kumbe unaitwa Abduli.
Sio nasibu. Wazo baya mtu akikwambia kwamba hujui au huwezi, si unataka uangalie kwa nini huwezi. Yaani kumuongelea mtu vibaya tofauti na inaweza ikawa ndivyo alivyo au sivyo. Kwa hiyo huwa naliwekaga hili jina la Beni kama kuwa nguzo. Kwa hiyo mtu mwingine hata anapokufuma unakula. Mbona unakula? Kumbe Beni. Katika upande wa kumalipo kwa mara ya kwanza nafikiri nilichukua 500,000.
Mtazamaji wa Cawabe Media, kama ambavyo tumekuletea vipindi tofauti tofauti siku zote, ukiwa unaburudika na kujifunza pia. Leo niko maeneo ya Mbagala kwa Fela, niko na exclusive interview hapa pamoja na msanii kama ambavyo tutakuletea mazungumzo yake mimi pamoja na yeye. Mimi naitwa Epifania Magingo. Kikubwa zaidi ni kujua hali halisi ya maisha yake pamoja na kazi zake za Bongo Movie. Pengine ulikuwa ukimfuatilia kwa muda mrefu sana, lakini ulikuwa ukiona kwenye kazi zake tu maisha yake halisi, vitu vile vichache ulikuwa haufahamu. Kwa hivyo leo Cawabe Media itakuletea kwa undani zaidi uweze kumfahamu. Karibu sana kwenye mazungumzo yetu. Mambo vipi?
Mambo poa kabisa.
Watu wamekuona kwa majina mengi tofauti tofauti kwenye Uko Movie. Majina yako halisi ni nani?
Jina langu nilokabidhiwa na mzee wangu ama wazazi wangu naitwa Abdul Ahmad Salim.
Ah, kumbe unaitwa Abduli.
Sio nasibu.
Aha. Haya, nimefurahi pia kukuona. Beni, wewe una marafiki?
Na marafiki wengi sana.
Unaishi nao vipi mtaani?
Yaani naishi nao kama binadamu anavyotakiwa kuishi na binadamu na wenzie.
Ukimsikia mtu anasema rafiki wa kweli, wewe kwako unaitafsiri vipi?
Rafiki wa kweli ni yule mtu ambaye anakujua kwanza. Anakujua pindi unapokuwa umechukia, anakujua pindi unapokuwa na maumivu. Ni rafiki anayejua baadhi ya yani sio baadhi, nusu ya shida zako ambazo zinakuzunguka katika jamii. Naweza kusema huyo ndio rafiki wa kweli ambaye anawajibika usiku na mchana kwa shida zako. Yeah. Yes.
Kuna ushauri gani ambao ulipewa kwenye maisha yako ukawa mbaya alafu ukaufuatisha na ukafanikiwa? Tukasema ukatoboa.
Hakuna ushauri mbaya nilioambiwa afu nikatoboa. Yaani ushauri ambao nimeambiwa ni mbaya afu nikaufuatisha afu nikatoboa.
Mfano kukukatisha tamaa kwenye kazi zako.
Huo kukatisha tamaa, huo sio ushauri mbaya, hizo ni changamoto za kikazi. Kwa hiyo yeye anapokuambia ndio anazidi kukupa ile changamoto ya kazi yako kuifanya kwa utulivu na kuangalia wapi unakosea ama wapi kwenye changamoto ambapo huyu analalamika. Yes, kwa hiyo changamoto ni moja tu ya nafasi ya kujifunza, sio ni kama ni wazo baya mtu akikwambia kwamba hujui au huwezi. Si unataka uangalie kwa nini huwezi ili ufanye kile anachotaka wewe. Yes.
Sasa comment kama hizo wewe zinakuwa zinakukata au inakuwaje?
Zinakuwa zinakukata kama pale hutaki kujifunza. Kama ukijiona uko perfect zinaweza zikakukata. Lakini mtu akikwambia hujui lazima muangalie kwamba anaongelea katika engo ipi ya mimi kutokujua ili niweze nikajifunza. Yeah.
Kitu gani upendi kwenye maisha yako?
Kitu ambacho sikipendi, kitu ambacho kumfanyia mtu kitu ambacho ni kibaya cha kumzuia asipate riziki zake, yaani kumuongelea mtu vibaya tofauti na inaweza ikawa ndivyo alivyo au sivyo. Yeah, sipendi kumzungumzia mtu kwa ubaya hivyo.
Ulishawahi kudanganya?
Yeah, nishawahi kudanganya.
Uongo gani uliwahi kuufanya na watu, yani hiyo sehemu ambayo umefanya uongo hawakutambua mpaka leo ukafanya siri?
Uongo ambayo nilishawahi kufanya mara nyingi kwamba mimi mara nyingi ni mtu anajua kama ni Beni. So anaponijua kama ni Beni, mara nyingi unapofikaga mwanzo wa Ramadhani huwaga hili jina la Beni linatawala sana. Sasa Muda mwingine napokuwa sipo katika hobi ya kufunga, kwa hiyo huwa naliwekaga hili jina la Beni kama kuwa nguzo. Kwa hiyo mtu mwingine hata anapokufuma unakula, mbona unakula? Kumbe Beni. Kwa hiyo naona nyuti mimi katika Beni, hutaki kujifungua. Kwa hiyo ni uongo ambayo unaumiza kiimani, lakini kwenye macho ya nyama ya huku nje inakuvusha hatua moja.
Jina lako maarufu sana kama Beni, na umetuambia leo unaitwa Abduli, lakini umesema sio Nasibu. Nje na maisha yako ya sanaa, wewe ni mtu aina gani?
Nje na maisha yangu ya sanaa ni mtu wa kawaida sana, ni mtu ambaye napenda kushauriwa, napenda kupiga story, napenda kuwa free, yani kama binadamu mwenzangu anavyokuwa free. Kwa hiyo napenda kuwa hivyo nje ya kikazi zangu, na ni mtu ambaye napenda kujichanganya na kila mtu ili kupenda kujifunza maisha yetu yakoje na kupata elimu mpya na changamoto kila siku.
Hivi kazi yako ya kwanza Beni ulipata shilingi ngapi?
Unazungumzia upande upi sasa? Upande wa movie ama series?
Kwenye movie?
Mimi niseme katika upande wa kumalipo kwa mara ya kwanza nafikiri nilichukua 500,000. Ndio kazi yangu ya kwanza kabisa, ndio dau langu lilikuwa kubwa hilo naweza kusema.
Ulichanganyikiwa au hali ilikuwa kawaida?
Nililinda mfukoni kwa sababu kwa kipindi hicho ilikuwa ni wakati ambao unafanana na iko kiasi. So kwa kila muda nilikuwa nikikaa lazima mkono uende kwenye kuangalia sehemu ilipo ipo. Kwa hiyo nilikuwa na ulinzi mkubwa sana katika iko kiasi.
Kitu gani hasa ambacho kimekufanya wewe ubaki kwenye sanaa mpaka leo?
Ni kazi ninayoipenda. Alafu pia ni kitu ambacho kipo katika asili yetu. Yeah. Kwa hiyo ni kazi ninayoipenda, kitu ambacho kipo katika asili yetu, kwa maana ya kusema kwamba mimi babu yangu mzaa mamangu alikuwa ni msanii, tena msanii mkubwa tu na ni maarufu mkubwa tu nchini hapa Tanzania, na amefanya kazi kubwa tu ya sanaa nchini. Kwa hiyo naweza kusema kwamba naye pia alikuwa ni kishawishi kikubwa cha mimi kuipenda kazi ya sanaa. Yeah.
Ni nani huyo ndugu yako?
Huyo alikuwa ni babu yangu mzaa mamangu mzazi ambaye anatambulika kwa jina la Mzee Pwagu. Huyo Mzee Pwagu ni babu yangu mimi mzaa mamangu mzazi, na ndio alikuwa mwanzishi wa kundi la Kaole. Na ndio yeye alikuwa ni mtu ambaye alikuwa ananiboost sana kunihimiza lazima ufanye hivyo, kwa sababu ndani ya familia yetu nje ya umaarufu wake hakuna mtu ambaye alikuja kushika hiyo nafasi. Ingawa na mamangu naye aliwahi kukua na gusa gusa kipindi hicho.
Kwa hiyo hukupata tabu sana kuingia kwenye hizi kazi na kupata deal?
Hapa fani imelala. Hapa utakapokuja ndio tutakapokupokea.
Haya, tunaendelea na mazungumzo yetu. Mikakati yako kwenye kazi zako za sanaa zikoje kwa hivi sasa?
Kwanza nimshukuru Mungu kwa kunipa uzima na afya na kuiona tena 2026 na kupata interview yako tena kwa mwaka huu 2026. Nimshukuru Mungu hilo. Na niseme mikakati siku zote ya binadamu huwaga haiishi. Kila siku miaka inavyokwenda binadamu huwa na mikakati mipya. Kwa sasa niseme nipo katika kampuni ya Big One. Big One ambayo inafanya kazi ya kusimamia tamthilia ya Uba. Mimi niko pale kama mfanyakazi wa pale na niko pale kama kiraka katika kazi ya udirektaji wa kazi za Big One. Ila ninapokuwa private nina kampuni yangu ambayo mimi mwenyewe naiendesha private, ambayo nina group langu, nina wasanii wangu ambao private ambazo nafanya nao kazi za kisanaa. Na mpaka sasa hivi tuna YouTube ambayo ndio tunaifungua, sio kuifungua, tumeifungua, lakini tunatambulisha wadau wetu kwamba hii 2026 ndio tunaenda sasa kuiachia rasmi kazi zetu pale. Kuna YouTube inaitwa Serengo the Great, ambayo pale kuna kazi ambayo tunaenda sasa kwenda kuiachia ambayo inaitwa Barua. Hii kazi ya Barua ni series tunaweza kusema, na imeshirikisha watu tofauti tofauti pia maarufu mle. Ni kazi ambayo naisimamia mimi mwenyewe kwa kampuni yangu. Na pia Kama hapo unapoona kushoto na kijana ambaye ameshiriki katika hiyo kazi pia, ambayo yeye anaitwa Mo, humo kashiriki kama ni steering ambaye amecheza yeye, akiwepo humo kuna Mwogo Mchungu. Yes, wapo humo kuna Uncle Mafiksi, kuna Mzee Hashim Kambi, yes, Uncle Barafu humo hapo. Mimi mwenyewe kiungo mkata shombo niko humo. Kwa hiyo niseme kwa asilimia kubwa kwamba mbali ya hiyo barua kuna kazi ambazo zingine tumeshoot nyuma ya pazia ambazo zote 2026 ndio tunaenda kuziachia. Yes.
Hiyo kampuni yako mpya ina muda gani tangu ianzishe?
Busy Production ni kampuni ambayo mpaka sasa hivi nafikiri ina takriban kama miaka 4, lakini nilikuwa bado sijaanza kuziachia kazi zangu hewani. Lakini kikubwa tu kuna baadhi ya kazi zingine kubwa ambazo tushazifanya zipo. Nafikiri baada ya barua kuna single series na ambayo tumeachia mle mle ambayo inaitwa Pombe Mbaya ambayo ipo tulipiga kama test. Kuna kazi takriban 10 zipo ambazo sijaziachia kusema.
Kwa hivyo Barua ndio itakuwa kazi ya kwanza kutoka kwenye kampuni yako.
Yes, barua kutoka kwenye kampuni yangu ambayo kupitia katika YouTube sasa naweza kusema ndio kazi yangu ya kwanza, lakini katika TV station huku DSTV kuna kazi ambazo zingine tunazisimamia na kuziachia.
Kuna siri gani kwenye hiyo Barua?
Barua ni unajua ukizungumzia barua, na barua ina siri kubwa, na barua ni heshima. Na maana barua umo tunaizungumzia barua ile ambayo inakwenda kwenye mtu kwenda kutoa posa. Kwanza inachoanza ni barua. Sasa ile barua ina maana gani? Barua ina uzito gani? Barua ina heshima gani? Ndio kitu ambacho tumeenda kukifungua katika hiyo barua.
Hongera sana.
Asante sana.
Tutegemee uhusika gani huko?
Beni ana mahusika mengi sana kutokana na story jinsi inavyomhitaji. Unaweza kumuita Uncle Matafa, Bobby, Serengo. Mle tunampata tena kama Uncle Sere. Tumeacha kidogo hii Serengo, tunamuona Uncle Sere. Mle anacheza kama ubingwa, kama ni tunaweza kumuita ni mshenga ambaye kila ilipo barua huyu bingwa yeye yupo. Sasa mitihani gani anakumbana nayo mle katika ule ushenga wake? Tuitazame barua ambapo ndani yake kuna vitu vingi ambavyo ni vya kijamii zaidi, ambapo unajua maisha sasa hivi ni yako ya kijamii. Tutaliona gorofa kwenye sababu yake. Ndicho tulichokifanya katika barua.
Haya, kama ambavyo Beni mwenyewe maarufu kwa jina hilo, watu wengi wamekuwa wakimfahamu hivyo, amesema kwamba kuna kazi yake ya kwanza anaiachia kwenye kampuni yake inaitwa Barua, na tumezoea kumuona kwenye uhusika tofauti tofauti. Sasa nini cha kufanya? Utafuatilia ili uweze kujua kwenye hiyo Barua kuna kitu gani. Karibu kuendelea na mazungumzo yetu. Beni, katika safari yako ya sanaa, wewe ni uhusika gani hasa ukiwa unaigiza huwa unakufurahisha zaidi?
Mimi ni mwigizaji. Mimi ni mwigizaji, na mara nyingi mwigizaji anaojitambua yeye anamsubiri mtunzi anataka nini amkabidhi. So mimi ukija unavyokuja ndivyo nitavyokupokea kama nilivyokuambia mwanzo. Mimi nacheza vyovyote utavyoniambia nicheze. Kikubwa tu nijue story yako inanihitaji niwe vipi, costumes zinahitajika za aina gani, najitwika jembe, tunaingia mzigoni. Yes.
Unataka jamii hapo baadaye ikukumbuke zaidi kwa kitu gani?
Niseme sio nikumbuke. Nafikiri itanikumbuka kwa kazi ambazo tulizozifanya. Hiyo ni moja ya doa ambazo tumeliacha tayari katika jamii yetu ya Kitanzania na Afrika kwa ujumla na dunia, tunaweza kusema kwamba tayari tumeshaacha legacy zetu ambazo tumezifanya. Lakini kabla hapo tunamwomba Mungu atupe mwisho mwema, maana mwisho mwema tunahitaji tufanye kitu kikubwa zaidi ya kile tulichokifanya. Ndio maana leo unakuta tuna vijana kama tunawanyanyua, na ndani ya kuwanyanyua na maana hawa watakuwa ni mashahidi wa baadaye kwetu. Watakuja kusema kile ambacho tumekifanya kwamba kwa wema juu yao basi kikawa faida juu yao. Kama ni kibaya basi kitupwe kikapotee kama vinavyopotea vibaya vingine.
Katika utendaji wako wa kazi za sanaa siku zote hizo, kwa sasa hivi unaona nani anafuata nyayo zako?
Kufuata nyayo, niseme kwamba katika hii tasnia ya Mungu, Mungu kila mtu kamuumba katika njia zake za kile alichomjalia katika fani hii. Na naweza kusema mimi kama mimi huwa najiangalia mimi katika utendaji wangu wa kikazi. Simwangalii mwingine kama anafanana na mimi, ila napenda kumwangalia mwingine kujifunza ama kushindana naye kwa kile anachokifanya. So huwa sijamwangalia nani anafuata nyayo zangu, ila wakipendezwa wafuate, kwa sababu chema huigwa. Yes,
Hongera sana.
nashukuru.
Kuna cha ziada cha kuongeza?
Cha ziada cha kuongeza tuseme tu kwamba mashabiki zangu wa Tanzania, wa Afrika na watu wote ulimwenguni, nipende tu kuambia msanii wenu pendwa Ben Selengo, mlinzi wa geti, kamanda asiyekuwa na cheo, mwenye sifa ya kupiga virungu, waga sichuziki. Unavyokuja ndivyo ninavyokupokea. Na niseme kitu kimoja tu, umoja ni nguvu, utengano ni dhaifu. Sisi wa Tanzania tupendane, ndio silaha yetu kubwa ya Kitanzania. Na ninavyofanya kitu kizuri munipongeze, nikifanya kibaya msisite kuniambia, kwa sababu siku zote binadamu yenye nyeupe yenyewe kiingia doa tu ishachafuka. Kwa hiyo niseme hapa nina kijana wangu kwanza nimtambulishe, anaitwa Mo Technic. Katika barua yupo huyu bwana wa Tanzania, naomba mumpokee. Huyu ni nisizungumze mimi nikasema kama namba, hebu ni fani zako, hebu zitaje kwanza. Taja fani zako kwanza.
Mtazamaji wa Cawabe Media, mazungumzo yetu kama ambavyo umeyafuatilia, kusema ukweli ni msanii wetu Beni. Ana majina mengi zaidi, lakini leo tumefahamu jina lake halisi anaitwa Abduli. Endelea kufuatilia chaneli yetu, lakini pia endelea kufuatilia kazi zake. Kama ambavyo unaendelea kumsupport kwenye kazi zake, endelea kumfuatilia. Kuna ujumbe wake hapo mwishoni amekwambia akifanya vibaya unamwambia, akifanya vizuri pia unamwambia. Mimi naitwa Epifania Magingo.